Kwenye Mwale wa Kirk, wanahabari wetu wamekuandalia taarifa kutoka Kenya, Afrika na ulimwengu kwa jumla. Lakini kwanza kabisa tuanzie hapa nchini ambapo katibu mwandamizi katika Wizara ya Afya Daktari Mercy Mwangangi amethibitisha kuwa kati ya saa 24 zilizopita watu watano zaidi wamepona na kuruhusiwa kwenda nyumbani, hii ikifikisha jumla ya idadi ya waliopona kuwa 129. Wakati huo huo, kati ya sampuli 584 zilizopimwa, watu 10 wameripotiwa kuwa na virusi vya korona leo na kufikisha idadi hiyo kuwa 384. Kati ya hao 10, 9 wanatoka kaunti ya Mombasa na mmoja kaunti ya Nairobi. Maeneo ya Mombasa wanapotoka ni Old Town, Santana, Bamburi, Miritini, Mikindani, Ganjoni, Memon, Kibokoni na Chuda, huku kisa hicho kimoja cha Nairobi kikiripotiwa Kawangware. Daktari Mwangangi vile vile ametoa hakikisho kuwa wanaendelea kushirikiana na kaunti ya Mombasa ili kudhibiti usambazaji wa virusi vya korona. Na kulingana na Daktari Mwangangi, masoko yametambulika kama baadhi ya sehemu ambazo ziko katika hatari kubwa ya kusambaza virusi vya korona na kwamba wengi wa walioko katika sehemu hizi hawazingatii maagizo yaliyowekwa kudhibiti virusi hivyo. Tutazame taarifa yake Daktari Mwangangi.
Indeed, the idea is that yes, Kawangware now is an area that's under surveillance for us, especially after this first case, but also an area that is under surveillance for us because we have actually been monitoring with regards to adherence of the containment measures. And we've identified markets as one of the possible areas of transmission. If we look at the response that has been put in place by our different supermarkets, you can see that there's strict adherence to masking, there's strict adherence to use of sanitizers where necessary, and there's also adherence in terms of social distancing. I myself was actually touring the market this weekend, and I was able to see that in the marketplaces, some of these measures are not being adhered to. And so going forward, what we are doing is that we're going to deploy more surveillance teams. You'll be seeing all the different markets which have been marked as possible hotspots, having increased surveillance, having increased measures in terms of fumigation. We have a team that has come together with a schedule of how that will look like, but also coming up with innovative ways of how Mama Mboga can still continue with her trade, but ensure that social distance is facilitated. And I think this is an issue that we'll be able to elaborate on further. We do now have the call to be on the ground and to do those spot checks, and you'll be seeing most of us there trying to interact with the public and even have lessons as to how you can correctly put on a mask. Like I said, during the weekend over at Kawangware itself, I could notice people had masks, but they were on their chins. So these are some of the measures that we're going to be putting in place.
Naam, huku hayo yakijiri, mkurugenzi wa afya ya umma Daktari Francis Kuria ametoa hakikisho kuwa ufukizaji unaendelea kufanyika sehemu mbalimbali, haswa maeneo yanayoripotiwa visa vya ugonjwa wa korona. Ifuatayo ni taarifa yake Daktari Kuria.
What normally happens is that when a case turns positive, we send out our ambulances through their rapid response teams to pick up those positive cases. Another group then follows that team that follow and does contact tracing around that case. Some of them who may have symptoms then are isolated immediately, and others who do not symptoms, we take samples for testing and advise them on the further quarantine measures. But on that particular area where I have picked up a case, we normally have another team that follows that does fumigation of that area, and we follow up the following day with further contact tracing and further fumigation within 1 week. You may be aware that yesterday we handed over the management of health service in the Metropolitan to the Nairobi Metropolitan Service. And one of the issues that arose that we need to partner with them is what we have been doing in the quarantine centers and even where we have picked up patients, that we want to partner with them and make sure that program runs, the fumigation, and furthermore, expand that even to those areas that are called the informal settlements, that we increase our fumigation measures in partnership with the Nairobi Metropolitan Service. So yes, we do fumigation and we continue doing that in partnership with the Nairobi Metropolitan Service.
Kwa niaba ya Ya Wizara ya Ugatuzi, Waziri Eugene Wamalwa amesema kuwa wanaendelea kufanya kazi pamoja na kaunti zote ili kukabiliana na janga la korona. Wakati huo huo, Bwana Wamalwa amesema kuwa wizara yake itaendelea kuwafadhili wale walioathirika kutokana na mafuriko yatokanayo na mvua inayoendelea kunya hapa nchini. Zaidi ya kaunti 24 zimeathirika na mafuriko nchini. Hii hapa taarifa yake Waziri Wamalwa.
Are in the same breath dealing with another disaster of floods. In the midst of COVID crisis, the floods are back with us. As you remember, last year, we started with drought at the earlier part of the year. Then we had floods beginning September going into October. Towards the end of the year, we had locusts. Indeed, our nation is a resilient nation, but our resilience has been tested over the last 1 year. So today, as we speak, we have several counties that have been affected by floods due to the heavy rains that are ongoing. They have suffered landslides. You heard about West Pokot, Elgeyo Marakwet, Kipkelion, and other areas that have suffered landslides. As a ministry in charge of special programs, we have put measures in place to ensure we give support to all families affected. As of today, we have been able to dispatch over 40,000 bags of rice and other food and non-food items to over 24 counties affected by floods. What we are urging that the families affected need our support. And even as we give them humanitarian support, we want to urge the counties to comply with the guidelines given by the Ministry of Health in terms of social distancing. It might be a challenge where we have families displaced, gathered in schools, but we must still utilize the schools that are yet to be opened to create enough space and distancing to ensure that we do not, in the process of supporting or lending humanitarian support to families displaced by floods, also expose them to the coronavirus. We want to ensure that also, as we distribute food, we are able to heed the guidelines given by the Ministry of Health. The protocols on food distribution have already been shared with the counties. And mine today is to urge the counties to heed those protocols, even as we bring food to them. We want this food distributed through the county emergency teams, co-chaired by the governors and the county commissioners.
Na mtazamaji, utakubaliana nami kuwa serikali kuu, serikali zile za kaunti na wizara mbalimbali zinaendelea kufanya kazi nzuri ili kupambana na janga hili la korona. Tukisonga mbele ni kwamba wawakilishi wadi kutoka kaunti ya Garissa wamelalamikia kile wanachosema ni kufunguliwa kwa maji kutoka kwa mabwawa yaliyojaa na kuingia mto Tana, jambo ambalo limefanya mto huo kujaa na kuvunja kingo zake, hivyo basi kuziathiri familia zilizoko kando kando ya mto huo. Tupate taarifa hiyo kwa kina. Hivi ndivyo hali ilivyo katika mashamba yaliyoko kando kando ya mto Tana. Hali hii inatokana na mto huo kuvunja kingo zake kutokana na maji mengi yanayosababishwa na mvua inayokunya, hali kadhalika maji zaidi kutoka kwa mabwawa yaliyoko eneo hilo. Daud Aden Dubar ni mmoja wa wawakilishi kaunti.
The River Tana has burst its banks for the third time in 24 months, partly because of rain, but mainly because of disposing excess water from dams into the river. This is done without any care as to how this excess water affects lives and property downstream. The government knows that the people of Garissa County have farms along the river where fruits and vegetables are grown. The question that demands an answer is, how do you move your farm to higher grounds? What happens to your investment? Just the other day, there was a tragedy in Elgeyo Marakwet County or West Pokot. The whole government machinery was out to offer emergency support. Why not here in Garissa County? Are we lesser citizens?
Kulingana na Abdirizak Ismail ambaye ni mwakilishi wadi vile vile, kufunguliwa kwa maji kutoka kwa mabwawa hayo ni jambo ambalo limekuwa likiendelea kwa muda mrefu sasa.
Is the fact that with all those resources they control, KenGen, both in terms of money and in terms of human resource, they could not figure out a solution about the spilling off of these dams for all those years. Because we've been having this problem since early 90s. Where we live is just a kilometers away from the river. And this one, I've said it yesterday and I want to repeat it again. What we are asking KenGen to do is to come up with an amicable solution to this prevailing problem. We are appealing to the national government through the Energy Committee of the Parliament, both the national and the Senate, the majority leader, Mheshimiwa Duale, the member of parliament for this town, our senator and the governor, to all push these people to at least come up with a solution.
Kutokana na mto huo kuvunja kingo zake, familia nyingi zimeelekea kuishi kwenye kambi zikihofia usalama wao. Vile vile jamii hii inahofia maambukizi ya virusi vya korona, kwani mazingira wanamoishi hayazingatii usafi na maagizo ya Wizara ya Afya. Naam, tangu kisa cha kwanza cha korona kuripotiwa humu nchini, serikali ya Kenya katika juhudi zake za kukinga maambukizi zaidi iliweka mikakati mbalimbali, mojawapo ikiwa kubadilisha desturi ya shughuli za mazishi na jinsi ilivyokuwa ikifanywa. Mwanahabari wetu Cornelius Omuse alihudhuria mojawapo wa mazishi hii leo katika kaunti ya Kajiado na anatusimulia zaidi kuhusu utaratibu huo.
Katika ulimwengu mzima, jamii za asili ya Kiafrika wanasifika haswa kwa heshima ambayo huwa wanaonyesha aliyefariki. Umati mkubwa manyumbani mwa waliofiwa kabla na siku ya mazishi kuwafariji waliofiwa, nyimbo za bendi pamoja na kwaya ilikuwa desturi kama ibada, lakini kwa sasa mambo yamebadilika. Na hii imesababishwa na virusi hatari vya korona ambayo inazidi kuwapa wasiwasi watu wengi ulimwenguni. Kufikia sasa korona haijapata kinga almaarufu vaccine. Serikali ya Kenya kupitia Wizara ya Afya ilitoa masharti na sheria ambayo wananchi wanafaa kufuata ili kuzuia maambukizi zaidi. Sheria hizi wakati wa mazishi ni pamoja na kuhakikisha kwamba idadi ya wanaohudhuria mazishi inapunguzwa hadi 15. Hii inahakikisha kwamba hakuna kurundikana. Katika mazishi pia watu 15 wanafaa kutokaribiana. Wale wanaobeba mwili wa aliyeaga pia wanafaa kuwa wamevaa vilivyo, vifaa vya kujikinga kama vitamvua, glavu na kadhalika. Vifaa kama vipasa sauti pia vinafaa kutumiwa kwa njia inayofaa wakati wa hafla hiyo. Hii leo tulihudhuria mazishi moja katika kaunti ya Kajiado viungani mwa mji wa Ngong. Aliyeaga alikuwa mtu mashuhuri katika eneo hilo, na kinyume na jinsi matarajio ingekuwa hapo awali, wale waliohudhuria ni watu wa familia pekee pamoja na viongozi wachache wa kanisa. Kilichokuwa cha kusikitisha zaidi ni kwamba baadhi ya watu katika familia hiyo hawakupata fursa ya kuhudhuria mazishi kwa sababu afisi ya kamishna wa kaunti walifika hapo mapema kuhakikisha sheria inafuatwa ili kusiwe na kurundikana kwa idadi zaidi ya 15. Kinyume na hapo awali, wale waliohudhuria wanasema hali si hali, haswa wanapolalama kwamba ni uchungu wakati baadhi ya familia wanapokosa nafasi ya kuhudhuria mazishi, si kwa kupenda kwao bali sheria haiwaruhusu.
Yaani naona yenyewe sio kawaida, sababu huenda inalenga mpaka pengine marafiki wa aliyeenda na hata pengine wajukuu ama watoto wake wote hawahusiki, na ikawa sio jambo la kawaida, lakini tume
Pia muda wa shughuli ya mazishi umebadilika pakubwa. Kabla ya janga la korona, shughuli ya mazishi ingechukua zaidi ya masaa 5, lakini hii leo katika mazishi tuliohudhuria, shughuli nzima ilichukua chini ya masaa 2. Cornelius Omuse, Mwale wa Kirk.
Na Mungu ailaze roho yake mahali pema na kuendelea kuifariji familia yake. Endelea kuwasiliana nasi kwenye mitandao yetu ya kijamii. Facebook ni KirkTV Kenya, Twitter ni KirkTV_Kenya. Tunarejea baada ya dakika chache, usibanduke.
Think about taking your studies in a serene and a conducive environment. Think about joining a fraternity of committed scholars where quest for academic excellence is exemplary. Think about studying at the heart of mineral-rich Tharaka in this young Gatuga market. Here is the place where things are done differently, a place where integrity and competence are vetted. It is an institution which has become the premier destination for academic excellence. At Tharaka University College, we provide higher education in the region and beyond. Applications are open in our main campus for May and September intakes for PhDs, Masters, Bachelors, Diplomas, and certificate courses in the following schools: Business Studies, Science, Engineering and Technology, Education, Humanities and Social Sciences, Agriculture and Natural Resources. Talk to us through 0202007692, email info@tharaka.ac.ke, or log in to our website www.tharaka.ac.ke. Tharaka University College, education for freedom.
Have you ever received a card from an important person asking you to call him or her at a later date? What a privilege. And by the way, as you received that card, what crossed your mind? And did you call later? And as you were calling, what was in your mind? Were you asking yourself, will that person really answer your call?
God spoke to his servant, Prophet Jeremiah, when he was confined under the courtyard of the guards, in fact, in prison, and encouraged him with this message from Jeremiah 33, verses 2 to 3. He who made the earth, the Lord who formed it and established it. Call to me, and I'll answer you, and I'll show you great and unsearchable things you do not know.
KirkTV gives you a platform
through an interactive prayer program.
Call unto me.
Prayer is a channel to communicate with God.
Na mtazamaji, karibu tena. Wahudumu wa sekta ya hoteli kaunti ya Nyeri wameombwa kuwa makini na kufuata vigezo na masharti ya Wizara ya Afya hata baada ya serikali kuwaruhusu kuanza kutoa huduma zao kwa umma kati ya saa 11 alfajiri hadi saa 10 jioni. Vincent Kerosi na maelezo zaidi.
Kwenye hotuba yake kwa taifa Jumamosi iliyopita, Rais Uhuru Kenyatta alisema kwamba kama njia mojawapo ya kuinua uchumi na kuhakikisha kwamba sekta ya biashara inapata afueni wakati huu wa janga la corona, hoteli na mikahawa zitaruhusiwa kuhudumu iwapo watafuata maagizo na maelekezo yote ya kuzuia ueneaji wa virusi vya corona.
Kwa sababu tunataka wananchi wetu waweze kuwa wako na kazi ambao wanafanya, haswa wale ambao wameathirika zaidi, vile nimesema, wale ambao wanafanya kazi kwa mikahawa na kwingine, ni kwa njia gani? Kwa hivyo nataka kuhimiza ya kwamba sisi kama serikali tutafanya lolote ambalo twaweza.
Hapo jana, Wizara ya Afya kupitia mkurugenzi mkuu wa afya ya umma Daktari Francis Kuria ilitoa taratibu na upambanuzi zaidi wa vigezo hivyo, ikiwemo kupata upya kibali cha kuhudumu kutoka kwa afisi ya afya ya umma.
Eateries and restaurants then will be required to install hand wash facilities complete with hot and running cold water, hygienically operated taps, detergent soap, sanitizer, and operate hard drying at the entry of their kitchens.
Kwenye kaunti ya Nyeri, wahudumu wa sekta hiyo wamekaririwa umuhimu wa kufuata masharti hayo.
Very careful not to live carelessly and start doing our businesses carelessly. So we also ask our people to be responsible enough to follow strictly the government directives that have been given to enable us be able to operate and not open a door for us to Start again crying out because so that we don't start experiencing cases that we didn't have within the county.
Nikiripotia Mwale wa Kirk, jina langu ni Vincent Kerosi.
Naam, kuanzia hapo kesho barabara ya kutoka Mai Mahiu kuelekea Narok itakuwa tayari kutumika. Hii ni baada ya barabara hiyo kuharibiwa na mvua kubwa na kuachwa na ufa wa kina cha urefu wa mita 10 kwenda chini. Faith Kaulu na zaidi.
Barabara hii ilifunguliwa rasmi mwaka 2011 na Rais mstaafu Mwai Kibaki, huku ikipata umaarufu kwa kuunganisha mji wa Nairobi na kaskazini ya Bonde la Ufa, mbuga ya wanyama ya Masai Mara, upande wa magharibi ya Kenya na eneo la Luo Nyanza. Ni mwaka uliopita ambapo barabara hiyo ya kutoka Mai Mahiu kuelekea Narok ilipata ufa wa umbali wa kilomita 5 kutoka mji wa Mai Mahiu. Siku 4 zilizopita, barabara hiyo ilifungwa baada ya kuharibiwa na mvua kubwa ambayo imekuwa ikinyesha na kusababisha nyufa ya kina cha urefu wa mita 10 kwenda chini. Mwenyekiti wa mamlaka ya kusimamia barabara kuu almaarufu KENHA Bwana Wangai Ndirangu ameeleza kwamba kufikia kesho barabara hiyo itaweza kutumika tena.
We are here today to inspect the progress on the road that is behind us. As you know, from on Thursday night we had a bit of failure. Watu wetu walikuwa on site and they realized well in advance kwamba kuna shida inatokea. So we must first of all thank them for being very, very vigilant in averting a crisis. And so we closed this road on Thursday night, and from Friday we responded. As you can see here, we have about 10 meters kutoka from the top of the road down to the bottom. And in the last 4 days, we have managed to restore the side, the foundation of this bridge. And by the end of this day today, we'll have finished everything about the backfilling. So by Thursday, we should be back to operations. And so really we want to thank our teams because they have been here 24 hours, day and night, even under very difficult conditions of the COVID situation. And they have sacrificed their time with the rain and the cold just to keep Kenya moving and to help make sure that this road is back again to operation.
Mbunge wa Narok Mashariki Bwana Ken Kiloku amepongeza KENHA kwa kuchukua hatua ya haraka ili kuhakikisha kwamba uharibifu zaidi umezuiwa na hali ya barabara kurejeshwa kawaida.
Thank KENHA, the chairman, the DG, for the quick response they have actually given to us in Narok East. This bridge is based in Narok East. Sisi kama watu wa Narok East hatujai ona response haraka hivyo, na wenyeji wa Narok East kwa niaba yao wote tunasema asante na Mungu awabariki. Tukiendelea hivi na response ya haraka haraka hivi, sisi kama watu wa Narok we are really indebted with what you are doing. It was a very fast response, a quick one, and we are also doing a good job done.
We have no control where the rains come. So we can expect that, and we are seeing that in many places where the water is more than usual. So let us exercise caution as we approach the areas that are at depression, where we have bridges. I think the other day we had overtopping on the side of Murang'a. We had another one in the side of Kisii. We have seen something also similar in the side of Hola. So it is, we know the rains are there, and I think there is forecast that is going to continue. So let us exercise caution.
Mwenyekiti wa KENHA Bwana Ndirangu sasa anawasihi Wakenya wote kuwa waangalifu wanaposafiri, hasa wakati huu wa mvua kubwa. Faith Kaulu, Mwale wa Kirk.
Naam, asante sana Faith Kaulu kwa taarifa hiyo. Vijana wawili wa umri wa makamu eneo bunge la Mbeere Kusini kaunti ya Embu wamenaswa na pembe za ndovu za thamani ya zaidi ya 900,000. Vijana hao walinaswa walipokuwa katika harakati za kusafirisha pembe hizo. Francis Ngala na taarifa zaidi.
Maafisa polisi na wale wanyamapori walifumania vijana hao katika mtaa wa Mtuobare, eneo bunge la Mbeere Kusini, walipokuwa katika harakati za kuuza pembe hizo. Maafisa wa wanyamapori wamekuwa wakitafuta pembe hizo kwa miaka miwili sasa baada ya ndovu huyo kuuawa katika mbuga ya wanyamapori ya Mwea katika kaunti ya Embu. Akithibitisha kisa hicho, OCPD wa kaunti ndogo ya Mbeere Kusini Hamed Mohamed amesema vijana hao walikamatwa na maafisa wa polisi walipokuwa katika harakati za kuuza pembe hizo nje ya kaunti ya Embu.
Tulikuwa ile hali yetu ya kikazi, Tukawa tumepata habari ya kwamba kuna vijana ambaye wako na pembe ya ndovu ambayo walikuwa wanataka kuuza upande ya Mtwavale. Ndipo hapo tukawa tumepatiwa taarifa na maofficers kutoka Kenya Wildlife Services. Tukafanya uchunguzi wetu tukiwa pamoja na hao maofisa kutoka Wildlife Services, ndipo tukawatuma kule area ya Mtwavale. Ile hali ya uchunguzi tukapata vijana hawa wawili ambaye walikuwako na pembe ya ndovu mbili na walikuwa wanataka kuiuza.
Aidha, wawili hawa wanatarajiwa kufikishwa mahakamani hapo kesho na kushtakiwa kwa makosa ya biashara haramu ya pembe za ndovu. Francis Ngala, Mwale wa Kirk.
Na kampuni ya Safaricom imerekodi faida ya shilingi bilioni 74.7 kwa mwaka ulioisha kufikia mwezi Machi mwaka huu. Faida hii inaashiria ukuzaji wa asilimia 19.5 ya mapato kutoka mwaka wa 2019. Faida hii iliyorekodiwa na kampuni ya Safaricom inatokana na utumizi wa M-Pesa ulio na thamani. Aliyekuwa mkurugenzi mkuu Bwana Michael Joseph ameeleza kuwa faida ya ukuzaji uliorekodiwa ni kutokana na jinsi kampuni hiyo imeipa kipaumbele mahitaji ya wateja wake. Na wakazi wa msitu wa Kirisia kaunti ya Samburu waliandaa maandamano ya amani kulalamikia kuondolewa kwa lazima katika msitu huo. Maskota hao wanasema hawakupewa notisi ya kuhama na kwamba kutokana na hilo wamepoteza maji yao. Francis Ngala anatathmini zaidi.
Huku uoga wa maambukizi ya virusi vya korona ukizidi kutawala miongoni mwa Wakenya, masharti ya Wizara ya Afya kutotangamana hayakusitisha maandamano ya familia hizi kutoka msitu wa Kirisia katika kaunti ya Samburu kupinga maamuzi ya kutimuliwa kwao. Familia zilizoathirika zinasema walifukuzwa katika makazi yao na nyumba zao zikateketezwa, jambo ambalo limewaacha bila chakula.
Pahali tunaishi saa hii tumeteseka, mbwa, hata chakula ya watoto hatuna pahali ya kuishi. Sasa tunakaa kama watumwa. Sisi sio watu wa Kenya. Hakuna ile mtu alikuwa anaongoza sisi kutoka sijui tunalilia tu rais.
Wakazi hao waliojawa na ghadhabu waliwanyoshea kidole cha lawama maafisa wa polisi kwa kuwanyanyasa, kwani hawakuwa wamepewa notisi.
Saa hizi venye tuko tunasimama hapa hivi tumeshinda, tunaelekea wapi? Wapi ndo mwanzo na ndio hiyo ugonjwa imekuja. Sasa venye tunasimama hapa tunangoja, hata tuko na watoto wadogo, tuko na mama wajamzito na tuko na watoto wadogo wa mwezi mmoja, na saa hizi hata tumeshindwa tunaelekea wapi?
Bila mahala pa kwenda na kuita nyumbani. Aidha, wanataka serikali ingilie kati swala hili na kuwaruhusu kurudi nyumbani kwao.
Kwa nini wanakuja kunishomea nyumba na hajanipea notice na sijui mahali pengine? Serikali yetu ya kuu utaniweka wapi? Na sina mahali pengine. Singenipangia. Na sina mahali ingine popote, najua babangu ameaga hapa, mama yangu ameaga hapa.
Francis Ngala, Mwale wa Kirk.
Na mtazamaji, namuona Faith Kaulu yuko tayari kabisa kukuletea kipindi cha Let's Talk Family. Lakini kabla ya hiyo mtazamaji, tushauriane kati hali yote hii ya kupambana na janga la korona, kinachotia moyo zaidi ni idadi ya watu wanaoendelea kupona kila uchao. Aidha, kuna visa vya unyanyapaa kwa wale ambao wamepona virusi hivyo. Ningependa tu kukamilisha Mwale wa Kirk na maneno yake Daktari Mercy Mwangangi kwamba njia pekee ya kupambana na janga la korona ni kujiepusha na unyanyapaa. Jamani, tuwasherekee waliopona, tuwaelewe na kisha cha muhimu zaidi tuwapende. Simon Karodha ametuletea taarifa hizi kwa lugha ya ishara, nami niite Aida Munzati. Sina la ziada kwa leo, ninasema kwa heri na shukran sana kwa kuwa nasi muda wote huo. Nampisha Faith Kaulu na kipindi cha Let's Talk Family, atafuata kwa karibu sana na kile cha Call Unto Me na Reverend Elizabeth na Reverend Kaira. Kwa heri.
Are you searching for a university to invest your future?